Ni wasaa wa kutizama habari za Umoja wa Mataifa kupitia televisheni yako pendwa pamoja na katika ukurasa wetu wa YouTube. Na habari tulizokuandalia: Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa asema tatizo la wakimbizi ni jukumu la kila mtu. Kila siku watoto 9 huuawa au kulemazwa kwa ajili ya vita nchini Afghanistan, imesema UNICEF. Na leo mashinani tutakuwa na kamishna mkuu wa shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR Bwana Filippo Grandi. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu. Leo ni Jumanne ya Disemba 17 mwaka 2019. Karibu utizame taarifa hizi. Tatizo la wakimbizi ni jukumu la kila mtu, sio wakimbizi au nchi zinazohifadhi pekee, kwani nimejifunza ukarimu sio lazima uendane na utajiri. Hayo yamesemwa na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa hii leo katika kongamano la kimataifa kwa ajili ya wakimbizi linaloendelea mjini Geneva, Uswisi. Flora Nducha amefuatilia hii, hapa ni taarifa yake.
Antonio Guterres katika jukwaa hilo amesisitiza kwamba dunia ina deni kwa nchi zote na jamii zinazowakaribisha idadi kubwa ya wakimbizi na deni hilo ni la shukurani. Hata hivyo, akaongeza, shukurani pekee haitoshi katika wakati huu wa msukosuko. Jumuiya ya kimataifa lazima iongeze jitihada za kuwasaidia jukumu hili kwa pamoja. Muktadha wa ulimwengu, amesema, unaweza kuonekana kuwa unakataza. Mgawanyiko pamoja na ushindani kote duniani vinachangia hali isiyotabirika na ukosefu wa usalama. Hata hivyo, amesema shida ya mabadiliko ya tabia nchi nayo inaongeza zahama, kwani wengi katika jamii wanahisi wametengwa na kuachwa nyuma. Guterres amesema kuachia mzigo wa wakimbizi watu wachache si haki, kwani kuwakirimu wakimbizi si lazima uwe tajiri, ni moyo wa kufungua mlango na kusaidia.
Now more than ever, we need international cooperation and practical, effective responses.
Sasa kuliko wakati mwingine wowote tunahitaji ushirikiano wa kimataifa, utendaji na hatua zinazofanya kazi.
And this is the reason why we are here.
Na hii ndio sababu tuko hapa. Tunahitaji majibu mazuri kwa wale wanaokimbia na msaada bora kwa familia na nchi ambazo zinawapokea na kuwahifadhi.
We need better answers for those who flee and better help for communities and countries that receive and host them.
Ameongeza kuwa zaidi ya watu milioni 70 wamelazimika kukimbia makwao, wakiwemo wakimbizi milioni 25, na shirika la kuhudumia wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR likitaja idadi hiyo kuwa ni kubwa zaidi katika historia. Amesema cha kustaajabisha ni kwamba nchi zinazoendelea na za kipato cha wastani ndio zinazobeba mzigo mkubwa wa wakimbizi na ziko tayari kusaidia, sio tu kwa masuala ya kibinadamu bali pia katika maendeleo. Lakini kwingineko.
Mipaka na milango imekuwa ikifungwa kwa wakimbizi, ambapo hata watoto wakimbizi wamekuwa wakitenganishwa na familia zao.
Borders and doors are being closed to refugees when even child refugees can be divided from their families.
Tunahitaji kusisitiza haki za binadamu kwa wakimbizi.
We need to reaffirm the human rights of refugees.
Na hivyo akasema kudumisha mkataba wa ulinzi wa wakimbizi wa mwaka 1951 na mkataba wa karibuni wa kimataifa ndio mwongozo. Naye kamishna mkuu wa wakimbizi Filippo Grandi akisisitiza umuhimu wa kuwasaidia wakimbizi amesema umasikini, kutokuwepo na haki na mabadiliko ya tabia nchi vinachochea machafuko na watu kutawanywa, huku migogoro ya muda mrefu ikionekana kukita mizizi. Grandi amesisitiza kwamba wakati wa kuchukua hatua ni sasa, kupiga jeki hatua zetu za wakimbizi. Tunahitaji mtazamo thabiti, kuchagiza na kuhusisha watu na taasisi zote katika jamii ili kuweza kuwanusuru wakimbizi kote duniani.
Vita vilivyodumu kwa miaka 40 sasa nchini Afghanistan vimekuwa na madhara makubwa kwa watoto, ambapo kila siku husababisha watoto 9 kuuawa au kusalia na ulemavu, limesema shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF. Taarifa zaidi na Brenda Mbaitsa.
Katika hospitali ya Ataturk kwenye mji mkuu wa Afghanistan, Kabul, ndani ya wodi ya watoto walio na unyafuzi au utapiamlo uliokithiri. Hali hii ya lishe duni ni mojawapo ya matokeo ya vita nchini Afghanistani vilivyopora watoto haki zao za msingi za kuishi, kulindwa, kuendelezwa na kushirikishwa. UNICEF kupitia ripoti yake iliyotolewa hii leo katika miji mitatu, Kabul, Afghanistan, NewYork, Marekani na Geneva, Uswisi, na kupatiwa jina Kutunza Matumaini nchini Afghanistan, Linda Watoto katika mzozo hatari zaidi duniani. UNICEF inasema kuwa kiwango cha watoto 9 kuuawa au kulemazwa kila siku ni kwa mwaka huu pekee wa 2019. Ripoti inasema kiwango hicho ni ongezeko kwa asilimia 11 ikilinganishwa na mwaka 2018, na sababu kuu ni kuongezeka kwa mashambulio ya kujilipua kwa mabomu Na mapigano ya ardhini kati ya majeshi ya serikali na yale yanayopinga serikali. Hata kwa viwango vya chini vya Afghanistan, mwaka 2019 umekuwa hatari zaidi kwa watoto, amesema Henrietta Fore, mkurugenzi mtendaji wa UNICEF, akiongeza kuwa watoto na familia zao na jamii wanaumizwa sana na madhara ya vita hivyo kila siku. Watoto hao hao wanahaha kukua, kwenda shule, kujifunza stadi na kujenga mustakabali wao wenyewe. Tunaweza na tunapaswa kuchukua hatua zaidi kuimarisha uwezo wa kumudu maisha na hata ujasiri. Ili kukabiliana na utapiamlo uliokithiri miongoni mwa watoto, UNICEF inashirikiana na wadau na tayari wamesambaza matibabu kwa watoto 277,000 wenye unyafuzi. Hata hivyo, mradi huo unahitaji fedha zaidi ili kufikia watoto 300,000 wenye mahitaji. Ni kwa mantiki hiyo, UNICEF inatoa ombi la dola milioni 323 ili kusaidia operesheni zake nchini Afghanistan kwa mwaka 2020, ombi ambalo hadi sasa limetimizwa kwa asilimia 25 tu.
Na punde ni mashinani ambapo tutapata ujumbe kutoka kwa Bwana Filippo Grandi, kamishina mkuu wa UNHCR.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Na unaweza kupata matangazo yetu haya kupitia kwenye wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa taarifa na makala, picha, video pamoja na maelezo utazikuta hapo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Mtengenezaji wa muziki Marekani Jay Denton amesafiri hadi nchini Lebanon kuandaa albamu ya muziki kwa kushirikiana na wakimbizi wa huko kwa kuwapatia nafasi ya kupaza sauti na kueleza uzoefu wao. Jason Nyakundi anasimulia.
Ni Souda Amo, mkimbizi kutoka Syria, akirekodi wimbo wake unaoeleza maumivu yake. Anasema
الموسيقى بتعني لي الحياة، بتعني لي هي اللغة اللي بقدر أنا أعبر فيها عن
Muziki ni maisha, ni lugha ambayo kwayo ninaweza kujieleza. Ninaweza kueleza maumivu yangu, furaha yangu, ninaweza kuzungumza kupitia muziki. Hiyo ndio lugha iliyoko karibu na mioyo ya watu.
بقدر أحكي موسيقى. بشوفها أقرب لغة لقلوب الناس.
Souda anaimba kwa ajili ya Afrin, mji wake wa nyumbani kaskazini mwa Syria. Alijaribu kuishi ndani ya mazingira ya vita huko kwao nchini Syria.
الموسيقى بتعني لي، يعني أنا وصلت لمطرح ما عاد
Nilifikia wakati ambao sikuweza kumudu kuona damu tena, kusikia mabomu. Nilikuwa nafanya kazi hospitali na nilikuwa naona haya kila siku. Nilikuwa pia najifunza muziki na sikuweza kuendelea na masomo yangu kwa sababu ya vita.
كمان بسبب الحرب،
Hatimaye alikimbilia Lebanon, huko akakutana na mtengenezaji muziki Jay Denton kutoka Marekani.
I've brought a studio here to record with some of the Syrian refugee community here in Beirut.
Nilileta studio hapa kurekodi mziki na wakimbizi wa Syria hapa Beiruti.
Akiwa ameshawishiwa na simulizi za wakimbizi, Jay alitaka kurekodi sauti zao. Jay ameshirikiana na wakimbizi 14 kwa ushirikiano na wasanii kadhaa wa Marekani.
Some songs are more about the overall feeling of, let's say, being far away from home.
Baadhi ya nyimbo zinahusu hisia tu za ujumla kuhusu mathalani ilivyokuwa mbali na nyumbani. Baadhi ya nyimbo zinahusu matumaini na kutafuta matumaini katikati mwa nyakati ngumu.
Some songs are about hope and finding hope in the middle of hard times.
Ndoto ya Souda ni kuiimbia dunia, na anasema ni kweli nchini mwake kuna vita, lakini ana matumaini ya kuendelea kimuziki.
وكنت عم بتعلم موسيقى. أنا خارج بلدي، بس في أمل إني أرجع كفي الموسيقى.
Albamu itaachiwa katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka.
Na sasa ni mashinani ambapo Bwana Filippo Grandi, kamishna mkuu wa UNHCR, anazungumzia kuhusu mkutano unaofanyika Geneva wa masuala ya wakimbizi, yaani Refugee Forum, na umuhimu wake.
This forum is the biggest, most important meeting on refugees ever. It's part of a new approach agreed a year ago by governments.
Mkutano huu ni mkubwa wa muhimu zaidi kuliko mikutano ya awali inayohusiana na wakimbizi.
It offers an unprecedented opportunity to improve lives, and we urgently need to grasp it.
Unatoa fursa ya kwanza ya kuboresha maisha na tunahitaji kulifahamu hilo kwa haraka.
We're starting a new decade.
Tunaanza mwongo mpya.
During the last 10 years, refugee numbers surged to 26 million, and solutions are hard to find.
Katika miaka 10 iliyopita idadi ya wakimbizi imefika milioni 26 na suluhisho ni ngumu kupata.
We must reverse this.
Lazima tubadilishe hii.
We need a new deal for refugees and those hosting them.
Tunahitaji mpango mpya kwa ajili ya wakimbizi na wale wanaowahifadhi.
Leaders and ministers will be joined by humanitarian and development experts, CEOs, refugees, NGOs, sports organizations, faith leaders, and many others.
Viongozi na mawaziri watajiunga na wahudumu wa kibinadamu na wataalamu wa maendeleo na wengine wengi. Tutatoa ahadi za kweli na tutashirikiana kwa pamoja katika kuunda ajira, kuboresha elimu, kukabili vyema dharura, kushughulikia athari za mabadiliko ya tabia nchi na kusaka suluhisho.
2,000 people in all who want to turn the tide. We'll make real pledges and work together on creating jobs, improving education, better managing emergencies, addressing the impact of climate change, and finding solutions.
Tukifanya kazi pamoja, tunaweza kusaidia wakimbizi kustawi mahali walipo, kurudi nyumbani au kupata nchi mpya yenye usalama ili kuanzisha upya maisha yao.
Working together, we can help refugees thrive where they are, return home, or find a safe new country to restart their lives.
Shukran sana Bwana Filippo Grandi kwa ujumbe huo, na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw, utapata matangazo yetu ya redio hapo pia na taarifa nyingine mbalimbali pamoja na makala ndefu za kujisomea. Pia unaweza kusubscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN. Mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka New York.